Karibu sana katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kwa Nini Latifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Festo Mgaya. Nambari zake ni 0712 611 475 na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 12 tuliisha pale ambapo mara baada ya Andrea kukataa kabisa kufanya michezo ya ngono, alichukuliwa na kupelekwa gerezani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 13. Latifa alikuwa ana raha kabisa mara baada ya kutambua kwamba Andrea pia yuko pale, na tena wale wawili walikuwa hawaelewani kitambo sana, walikuwa hawaelewani. Siku zilizidi kwenda mbele na masaa yakazidi kwenda. Siku moja kulikuwa na ugawaji wa tuzo huko kwenye Dangulo. Walikusanyika watu wote isipokuwa wale waliokuwa jela tu. Latifa kila muda alikuwa anapepesa macho ile mradi tu ajue atakutana vipi na Andrea pale. Tuzo iliweza kutolewa na Latifa aliweza kupata tuzo, na waliweza kusema kwamba binti huyo ana mvuto sana, video zake ziliuzika sana, na jinsi anapokuwa kitandani alikuwa anavutia wengi, na ndio maana kazi zake zilikuwa zinanunuliwa sana. Waliweza kumwongezea mshahara binti huyo. Aliweza kuongezewa mshahara Latifa, lakini sasa hawatoki mle ndani. Huo mshahara alikuwa anautumia wapi? Wakiona pesa walizowalipa wale wacheza picha za ngono zimekuwa ni nyingi, walikuwa wanawapora. Kwa hivyo walikuwa wanafanya kazi za bure tu mle ndani. Maisha yalikuwa ni magumu sana mle ndani, hadi yalipelekea Latifa uthamani wake uanze kupotea kwa jinsi alivyokuwa anatumika kwenye ngono. Na hapo ndipo akaanza kujua uthamani wa kijana Erasto uko wapi. Alianza kujua. Baba mzazi wa Latifa yeye alikuwa anakula maisha tu. Alikuwa anajua mwanae yuko Uarabuni bila kujua kwamba mwanae anatumika kwenye biashara ya ngono. Ukiwa kwenye ile jumba, mtandao ulikuwa haushiki kabisa na kulikuwa na mtambo maalum wa kukata mawasiliano. Kwa hivyo hata ikitokea umeiba kasimu wapige ndugu zako, hautaweza kabisa, utabaki na simu yako kama kopo tu. Mtoto Tina yeye kila mara alikuwa anamwambia baba yake kwamba anamuota dada yake Latifa, na anasema kwamba alikuwa anamuota dada yake anamuomba msaidie. Mdogo wake Latifa alikuwa anamwambia vile baba yake. Kwa hivyo wewe siku hizi umekuwa malaika au mganga wa kienyeji, sio? Hebu niambie ndoto yako inamaanisha kitu gani? Nahisi dada Latifa anateseka sana baba. Siwezi nikawa naota kila mara ndoto hiyo hiyo. Alizungumza vile mdogo wake Latifa. Mzee alicheka sana. Alicheka sana mzee wake. Acha uchizi mwanangu. Wewe soma. Mwenzako yuko Uarabuni sasa hivi anakula biriani tu kila aina. Leo ya kuku, kesho ya samaki, kesho kutwa ya mbuzi. Wewe utaendelea tu kula biriani ya ng'ombe hapa hapa Tanzania. Alizungumza vile baba. Lakini baba, toka lini hujazungumza na dada? Swali hili likamgusa kidogo baba yake Tina. Lilimgusa kidogo. Ni miezi sasa imepita, alijibu baba. Da yuko Tanzania. Nimekwambia yuko Uarabuni anakula biriani tu kila siku. Sasa nitawezaje kuwasiliana naye? Tina maswali yalikuwa hayaishi kabisa kwa baba yake. Alikuwa anauliza tu. Kwa hivyo mtu akiwa Uarabuni baba, mawasiliano hamna. Mbona we baba ulipoenda huko tulikuwa tunawasiliana? Mzee alikaa kimya. Alikaa kimya mzee. Aliweza kukaa kimya tu mzee. Baba, sinazungumza na wewe. Mzee mara baada ya kuzidiwa na maswali ya mwanae, aliweka glasi ya maji mezani na kisha kwenda chumbani. Aliondoka tu baba. Kwa hivyo baba, unaona ninachozungumza kina maana sio? Utayakumbuka maneno yangu baba. Mzee hakujibu kitu. Alielekea tu chumbani. Aliondoka tu na kuelekea chumbani, lakini alipofika chumbani aliwaza sana maneno ya mwanae Tina. Alihisi kama kuna kitu kweli kinaendelea kwa mwanae Latifa. Alikuwa anahisi vile. Kesho yake asubuhi aliamua kwenda tena Arusha kumwona mwanae, lakini akaambiwa kwamba mwanae bado hajarudi. Basi hamna shida, twendeni basi ndani tukazungumze, mbona tunakaa nje kama wakimbizi? Aliuliza mzee.
Wakamjibu kwamba ndani walikuwa wamepulizia sumu ya kuua wadudu, kwa hivyo haikuwa vizuri, sumu inaweza kuwaathiri. Lilikuwa ni jibu ambalo alikuwa na mashiko kabisa. Baba Tina sasa akaanza kusoma mchezo. Lazima kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa, itajulikana tu. Haiwezekani kabisa na kuja kwa mke wangu alafu naishia nje kila siku. Alijizungumzisha vile. Aliweza kuaga na kisha kuondoka mahali pale. Mzee kama kawaida yake, yeye huwazungumzi sana, lakini pesa na vijana wake ndio huwa vinazungumza. Aliweza kumwaga milioni 20 mezani vijana wafanye kazi. Aliwapa ramani kabisa na kuwatahadharisha. Huyo mtu sio kama yule Erasto mliokuwa mnamchunguza kizembe na mkampata, na ndio maana nimewapa pesa nyingi. Kazi iliweza kuanza kwa vijana wale wasomi wa hali ya juu sana. Walikuwa wamebobea sana masuala ya sayansi na mambo ya mitandao. Walipewa ramani na mzee. Waliweza kwenda Arusha kuanza kupeleleza nini ambacho kilikuwa kinaendelea mle ndani. Walipofika na kisha kulikuta ile jumba, walianza kuulizana kwamba wanaingiaje sasa kupata taarifa na kumpelekea yule mzee. Walianza kujiuliza tu. Na kwa vile vijana walikuwa wamepikwa kwenye masuala ya sayansi, hayo maswali yalikuwa ni madogo tu. Mmoja kati yao aliweza kumtoboa sikio na kumvalisha kifaa fulani. Ukiangalia haraka haraka ilikuwa ni kama Irene, kumbe ilikuwa sio. Yule kijana walimfanya chambo ili aweze kuingia ndani. Kwa vile lile jumba kidogo lilikuwa limejengwa katika eneo la mlima, mmoja wao aliweza kupanda juu ya mlima akiwa na kifaa maalum ambacho kinaweza kumfanya yeye apae. Alikuwa na kamera pamoja na kitambulisho feki cha wanahabari. Alijitoa mwanga kijana yule, akajirusha kutoka kule juu ya mlima hadi ndani kwenye ile jumba. Kila mtu aliweza kushangaa sana mle ndani na kujiuliza, huyo mtu katoka wapi na inakuwaje yeye kujitoa ufahamu? Walikuwa wanajiuliza maswali wale watu, lakini hawakulaza damu. Walimpa kipondo cha maana. Sasa wakati hayo yote yalivyokuwa yanaendelea huko nje, rafiki zake walikuwa wananasa taarifa. Walijua kabisa kwamba lazima atakuwa mpelelezi tu. Waliweza kumkagua vizuri, waligundua kwamba alikuwa na mwanahabari. Alikuwa amefuata nini mle ndani? Walikuwa wanaulizana tu mara baada ya kukosa, walikuwa wanaulizana tu, na mara baada ya kukosa majibu walienda kumweka jela. Wakati yuko gerezani, alikuwa halali usiku na mchana. Alikuwa anafanya uchunguzi nini kinafanyika mle ndani. Aliweza kuuliza baadhi ya wafungwa, waliweza kumweleza kila kitu kwamba kuna biashara haramu ya ngono inaendelea. Alituma taarifa fasta kwa marafiki zake nje, lakini akawaambia kwamba hawezi tena kutoka mle ndani. Rafiki zake waliweza kupeleka taarifa kwa mzee kwamba imeonekana kwamba mle ndani kuna biashara ya ngono ilikuwa inaendelea. Mzee kusikia vile aliwaka sana, aliwaka sana yule mzee. Kwa hivyo mwanangu pia wanamfanyisha biashara haramu ya ngono. Mzee alikuwa amepata hasira za haraka sana. Alivuta bastola yake na kisha kuamuru wale vijana umuongozi hadi kwenye ile nyumba, lakini wakamwambia kwamba ukiwa nje tu unaonekana ndani kote. Kwa hivyo hata polisi wakienda pale ni kazi bure tu, watagundulika. Waliweza kumwambia vile. Cha kufanya ni kwamba wanunue mtambo fulani ili uweze kuzima kila kitu mle ndani. Mzee aliweza kumwaga pesa na kisha mtambo ukanunuliwa. Mzee yule alikuwa ameshakusanya polisi wa kutosha tayari kwa kuivamia ile nyumba. Kwa kweli wale vijana walihangaika sana kwa kutumia tu mtambo maalum ambao utaenda kuingiza virus kwenye mtambo wa mle ndani. Walihangaika sana, hatimaye waliweza kufanikisha. Polisi walizunguka nyumba nzima. Mzee aliweza kumpigia simu mkwe wake kwamba yuko pale nje na amekuja kumtembelea. Aliambiwa kwamba yeye hayupo, lakini agonge tu kengele, kuna vijana watakuja pale nje kumpokea. Mzee alikuwa na hasira ya kufa mtu. Ile vijana wanafungua tu geti kwenda kusalimiana na mzee, mara wakawa wamewekwa chini ya ulinzi. Hawajajipanga vizuri, polisi kama 40 hivi walizama ndani. Kwa kweli walikuta biashara chafu sana. Wengine ndo walikuwa wanajirekodi muda ule ule. Wote walisombwa na polisi wakawafungulia wote waliokuwa mle gerezani. Mzee hakuweza kabisa kuamini kumwona mwanaye amechoka vibaya sana jinsi alivyokuwa anatumika. Hakuamini kabisa. Walikuwa zaidi ya watu 120 waliokuwa wanacheza ule mchezo, ukiachana na wale waliokuwa jela. Waliweza kumtafuta ule Mwarabu, lakini hakuweza kabisa kupatikana mpaka leo. Mzee aliweza kufurahia sana kumwona mwanaye na akamwambia kwamba mapenzi sio pesa, ni heri tu angebaki na mchumba wake wa mwanzo Erasto.
Naomba nisamehe mwanangu. Ni heri mara mia ungebaki na mchumba wako Erasto. Mzee naye akajikuta analia akiomba msamaha kwa mwanae. Siku zilizidi kwenda mbele. Latifa alianza kumtafuta Erasto kwa mara nyingine tena, ikiwezekana basi amsamehe waanze maisha mapya. Alianza kumtafuta Erasto. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kwa Nini Latifa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 14 ndani ya Kwa Nini Latifa.